Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi yule yule mtangazaji wako Rose Mabula. Mkasa wetu wa leo unamhusu dada mmoja ambaye huyo dada alipitia manyanyaso katika ndoa. Yaani kiukweli baadhi ya watu wana manyanyaso. Unamnyanyasa mwenzio kana kwamba unamuona kwamba kaishiwa, hafai. Wakati huo wewe ndo unafanya kazi unapata pesa, yule mwanamke wako nyumbani unamuona hafai, hana maana yoyote, unamdharau, akifanya kosa kidogo unamtukana, unampiga, unampa maneno ya kalaa, mpaka inafikia hatua unamwambia ni wewe, nikipata pesa wewe lazima nikuache niwe mwanamke mwingine. Hivyo jamani, tunakosea. Leo hii unamdharau yule mwanamke ambaye yuko nyumbani, lakini huwezi jua kesho Mungu anamfanya nani. Unamdharau kwa kipato chako unachokipata kwa leo, ila huwezi jua kesho Mungu atamuinua yule mtu atakuwa ni nani. Ndio kama jinsi ilivyomtokea huyu dada. Huyu dada katika maisha yake aliolewa. Alivyoolewa huyo mwanaume wake kiukweli alikuwa anamtesa. Yaani anamtesa, anampiga, anamtukana, anamsimanga mpaka anasema hivi, kwa nini nilikuoa? Dada watu wanaishia kulia tu. Na wakati huo alikuwa ni mama wa nyumbani, ana mtoto wake mmoja. Wameishi, wameendelea kuishi na maisha yao. Ikafika mahala yule mumewe akamwambia nahitaji kwenda nje ya mkoa, yani walikuwa wanakaa mkoa wa Dar es Salaam, akaambia anaenda mkoa mwingine kwenda kutafuta maisha. Akaambia tutakuwa tunawasiliana, nitakuwa nakutumia pesa. Mke wake akasema sawa. Yule mwanaume akajiandaa, mwanamke wake akamfungashia, akaanza safari. Kumbe alikuwa amewasiliana na ndugu zake, akawaambia nawaomba mwende pale nyumbani mkahamishe kila kitu, msibakishe kitu, yani kabebeni kila kitu. Na hela usafiri akawapa bila kumshirikisha mke wake. Mke kakaa nyumbani hana hili wala lile, anashangaa ndugu wa mwanaume wanakuja nyumbani, za hapa salama, una habari yoyote? Akasema habari gani? Mumeo alituagiza kwamba tuje tuchukue vitu. Akauliza vitu gani? Akamwambia vitu vya humu ndani. Akasema tuchukue vitu vyote. Kwa nini? Mbona mimi hajaniambia? Na mpaka anaondoka hajaniambia jambo kama hilo. Akasema mpigie simu mwenyewe umuulize mumeo. Yule dada akapiga simu kwa mume wake, mume wake simu yake akawa hapatikani. Kila akipiga simu haipatikani. Akamwambia mimi namtafuta simpati. Hebu mtafuteni na nyie. Wakamtafuta pia simu alikuwa kazima. Akasema hapana, haiwezekani. Mnatuachaje mimi na mtoto? Mnasema mnabeba kila kitu, mimi na mtoto tutaishije? Akasema sisi hatujui, na gari iko hapo nje, tunatakiwa tuondoshe vitu. Yule dada ikabidi awapigie ndugu, awape taarifa kwamba mume wangu kaondoka, lakini katuma ndugu zake waje hapa nyumbani, waje wabebe vyombo, yani wabebe kila kitu, alafu mimi na mtoto tutaishije? Ndugu wakijaribu kumpigia nao hawampati. Alikuwa na mamake mdogo anaishi naye karibu. Akaambia sasa, mwanangu, sikia, wala usipate tabu, waachie hivyo vitu waondoke navyo, wewe na mtoto njoo kae huku kwangu, tutajua nini cha kufanya. Haya ni maisha tu, na hivyo vitu vinatafutwa. Basi yule dada kwa kweli alilia sana, kwa uchungu alilia, hakuamini kama mume wake anaweza akamfanyia ukatili kama huo. Na mbaya zaidi, mpaka anaondoka kumwambia kwamba hivi vitu vitakuja kubebwa. Ina maana alimkosea sana. Wale ndugu alisafisha kila kitu mpaka ndoo ya kuogea, hawakumwachia kitu chochote, na ndio maagizo waliotumwa na ndugu yao. Yule dada alibeba nguo zake na mwanae akaenda kwa mamake mdogo. Alipofika kwa mamake mdogo, ndugu akamwambia tulia, tuangalie nini cha kufanya. Akaendelea kukaa pale, mamake mdogo akaamua kumpeleka akajifundishe ufundi cherehani. Basi yule dada alienda akajifundisha ufundi cherehani, Mungu akamjalia akaweza.
Alivyoweza akaanza sasa kuwa fundi, anashona nguo kwa bidii, anapiga kazi, anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi. Mungu akamjalia akacheza michezo mwenyewe, akaenda kupanga, akanunua vitu, akanunua godoro, kitanda, maisha yakaendelea. Akamchukua mtoto wake, wakawa wanaishi. Ameishi na mtoto wake huku anafanya kazi zake, huku anacheza michezo, pesa akipata akaenda akanunua kiwanja. Hivyo hivyo anaendelea kupambana, kapambana mpaka akaanza ujenzi. Yule mwanaume huko alipo hakuwahi kupiga simu wala kuuliza hali vipi, mnaendeleaje, hakuna. Ila alivyoanza ujenzi, ndugu wa mwanaume wakampa taarifa kwamba mwenzako huku kaanza ujenzi, ina maana saizi amefanikiwa, anafanya kazi ya ufundi cherehani. Yule mwanaume alivyosikia hivyo, akamtafuta mke wake, akampigia simu, akaanza kumbembeleza. Sasa anambembeleza, anambembeleza. Sisi wanawake ni wepesi kusamehe. Yule msichana alimsamehe mume wake na mume wake akarudi, yakaongeleka maneno na ndugu pande zote mbili, msamehe mwenzio, amekosa, amekuja, amekuomba samani, endeleeni kumlea mtoto wenu. Yule dada akasema sawa, na kwa sababu mume wake alikuwa bado anampenda, wameendelea kuishi. Dada anaenda kazini, ikabidi sasa ampeleke mume wake site kule anapojenga. Akamwambia mume wangu, kwa sababu wewe umekuja sasa hivi una cha kufanya, naomba uwe unaenda kule site unasimamia mafundi, mimi huko naendelea na kazi. Wakati huo yule mwanaume alisema anaenda kutafuta maisha. Amerudi hana shilingi 10, hana hata nguo za kubadilisha. Lakini yule dada alimpokea na akaanza kumnunulia nguo mume wake mpaka viatu, maana mume alirudi na nguo kama alizorudi nazo tu. Yule dada kwa moyo na mapenzi akamnunulia mume wake nguo, akamnunulia viatu, akajua mume wangu karudi, tuendeleze maisha. Akawa anampa pesa, anaenda site, anasimamia mafundi vizuri. Ujenzi ukasimama. Yule dada akaendelea tena kujitafuta. Mume naye kapambana, akapata tena kazi hapa hapa Dar es Salaam. Alipopata kazi tena, vituko vikaanza tena. Kumpiga, anampiga mpaka anamtoa bila nguo nje, kipigo. Ukiuliza kisa nini? Sijamchomekea neti. Hivi kweli jamani, ndugu zangu, neti ya kumfanya mtu umpige mpaka umtoe nje uchi uchi ni kitu ambacho sio kweli. Ni kwamba tu mwanamke alikuwa anampenda mwanaume, lakini mwanaume mapenzi na yule mwanamke alikuwa hana. Yule dada akasema hapana, kama umerudi tabia yako ile ile, naomba mimi na wewe tena basi, kwa sababu nimekuvumilia sana, umenikosea. Kwanza uliondoka ukahamisha kila kitu, ukaniacha mimi na mwanangu tukiwa hatujui tunalalaje, tunaishije. Angekuwa ndugu zangu hawapo hapa Dar es Salaam, nani angenisaidia? Kitendo ulichonifanyia kwa kweli sio kizuri. Umerudi bado nimekusamehe, umepata kazi, unaendelea tena kunitesa. Naomba mimi na wewe bwana basi. Yule mwanaume akasema sawa, naondoka. Naondoka zangu. Akaondoka, akahangaika huko na maisha yake, tena akarudi kwenye ule ule mkoa aliotoka, aliosema anaenda kutafuta maisha. Dada watu akaendelea na maisha yake, kapambana na maisha yake, Mungu akamjalia nyumba yake ikaisha. Nyumba ilivyoisha, kabla hajahamia, wale wale tena ndugu wa mume wakapiga simu, mke wako nyumba aliyokuwa anajenga imeshaisha na hivi karibuni tunaona atahamia, kwa hiyo fanya urudi. Yule mwanaume tena akaanza tena kujibembeleza, mwanamke tena akamwambia hapana. Kila akibembeleza mwanamke tena hataki. Mwanaume akafunga safari kutoka alipotoka mpaka kwa ndugu wa mwanamke. Alipofika kwa ndugu wa mwanamke, alifika usiku, usiku sana, kwa sababu kwa mamake mdogo na huyo msichana sio mbali. Ikabidi waende usiku kwa usiku kwenda kumgongea. Kugonga, dada watu wakafungua mlango. Kumbe ni wewe, mbona umekuja usiku? Kwa hiyo sitakiwi kuja usiku. Akasema hapana, naona ni usiku mwingi, afu bila taarifa, ungetoa taarifa. Anamwambia maana naona nikikupigia simu yako haipokelewi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kwenda kwa mama mdogo ili mama mdogo anilete hapa. Mamake mdogo akamwambia bwana, sasa hivi ni usiku, mpokee mwenzio, asubuhi tutayaongea. Yule dada akamwambia karibu. Mwanaume akalala mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika waanze kujadili.
Mwanaume hataki kuondoka, anang'ang'ania aendelee kukaa pale. Wewe bado ni mke wangu, sijakupa talaka. Mwanamke anamwambia hapana, uliniacha nikiwa na mtoto wa miaka 2, sina moja wala 11, ukaniona mimi sina maana yoyote, ukaenda, hukuwahi kupiga simu wala kutuma pesa ya matumizi. Ukaona huko maisha yamekushinda, ukarudi tena, ukanibembeleza nikakusamehe. Ukaja tena ukaendeleza tena vituko vyako vile vile, ukaondoka tena. Sasa hivi umeenda tena umekaa tena miaka 4, umerudi tena baada ya kusikia kwamba mimi nyumba yangu imeisha, nataka kuhamia kwenye nyumba yangu. Hata kama huyo ni mkeo, sio kihivyo. Sawa, mimi ni mke wako, hujanipa talaka, lakini miaka mingapi umekaa bila kutujulia hali mimi wala mtoto? Hata kuuliza tu mtoto wako anakula nini, mwanao shule anaendaje, hicho kitu hukukifanya. Unarudi sasa hivi ndani ya miaka 4 unasema kwamba mimi ni mke wako, hujaniacha bado. Hapana, haiwezekani. Ndugu akambembeleza sana yule mke wake. Mke wake akasema hapana, nilipofikia nimechoka, naomba tu anipe changu, kila mtu aendelee na ustaarabu wake. Yule baba kutoa talaka hataki, anasema mimi bado mke wangu, mke wangu bado nampenda. Anamuuliza, unanipenda kweli? Mapenzi ndo yako hivyo? Hujui kama nimeumwa, hujui nani analipa kodi, hujui mtoto akiumwa, hujui mtoto muda wa kwenda shule. Unarudi leo unasema bado mke wako nampenda. Hapana, mimi na wewe tunaona tumeshashindwana. Niache na maisha yangu na wewe endelea na maisha yako. Yule mwanaume hataki kumwachia mwanamke. Basi ikabidi yule mwanaume aondoke kwa yule mwanamke wake, aende kwa ndugu zake. Akawa anaishi kwa ndugu zake. Yule dada akapambana, nyumba yake ilivyoisha, kabla hajahamia akaambiwa kwanza, kabla hujahamia kwenye nyumba yako ni vyema ukamkabidhi Mungu. Hiyo nyumba yako tafuta ustazi akufanyie dua ndio uhamie kwenye hiyo nyumba, ili kama kuna chochote kibaya kibaki huko huko, kisije kikakupata wewe wala mtoto wako. Kweli yule dada akamtafuta ustazi, akamfanyia dua yeye na nyumba yake, kisha akahamia. Alivyohamia hapo sasa chuki ndio ilipoanza. Mwanaume ikabidi aanze kurudi kwa mamdogo, ambaye mamdogo ukumbuke alimsaidia toka siku ya kwanza alivyoachwa na ule mwanaume. Na mamdogo ndo alomshika mkono kumpeleka kwenda kujifunza cherehani na mpaka akapata hayo mafanikio. Hapo hapo yule mwanaume akarudi tena kwa mamdogo, likawa lao yeye na mamdogo. Ndo hapo tunapoona kweli binadamu ni wabaya. Binadamu hapendi ufanikiwe. Binadamu anapenda kukuona ukiteseka. Yaani yule mamdogo huwezi amini, alimgeuka mtoto wake. Akaanza kushirikiana na ule mwanaume kutafuta waganga ili wamloge kwamba arudishe moyo aendelee kuishi na yule mwanaume. Wamemloga sana. Na huo uchawi unafanyikia pale kwa mamdogo. Na baadhi ya ndugu wanaona, lakini hawezi wakakuchukia wote. Alitokea ndugu yake mmoja akamtafuta, akamwambia, dada, una habari yoyote? Akaambia, hapana, sina habari yoyote na wala sijui habari gani unaotaka kuniambia kuhusu mumeo. Mumeo na mamdogo njia yao ni moja. Mamdogo anaita waganga pale nyumbani, anamuita na mumeo, wanafanya kazi ya kukuroga usiku na mchana, kwamba urudishe moyo umrudie mumeo. Kumbe ndio hivyo, mamdogo huyu huyu ndio huyu huyu mamdogo. Kama wengine hawajakwambia, mimi ndio nimetokea nimekwambia. Kwa hiyo dada, akili kichwani kwako. Yule dada akasema, maisha yangu nimeshamkabidhi Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua. Kama nimemkosea mimi yule mwanaume, basi na huo uchawi wao unifike. Lakini kama mimi sikuwahi kumkosea yule mwanaume, basi ubaya wao warudie wenyewe. Siku moja yule mwanaume akampigia simu mke wake, nataka nije nimuone mtoto. Akamwambia sawa, haukatazwi, lakini huu usiku wa saa 2 anataka aende akamuone mtoto. Akamwambia ndiyo, niko hapa kwa bibi yako. Alijenga karibu na kwa bibi yake ambapo sio mbali. Akamwambia niko hapa kwa bibi yako. Akamwambia usiku huu uko hapo kwa bibi, nataka nije hapo. Akamwambia kwa nini usije kesho? Akamwambia hapana, mimi nimeshafika, nahitaji kuja kumuona mtoto. Kwani nina muda wa kumuona mtoto? Akamwambia hapana, kama umeamua mwenyewe njoo.
Pale kwa bibi wakamuuliza, mbona usiku unaenda kumuona mtoto unasema muda wote ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa na shughuli zangu, nimekuta nina mizunguko mingi mpaka imefika muda huu. Sasa naona sijamuona mwanangu siku nyingi, atakuwa pia naye kanimisi. Acha tu nikaone. Yule bibi akamuuliza, unapajua? Akasema yeye ndio napafahamu. Hata kipindi naanza nyumba ujenzi, mimi ndo nilikuwa naenda site nasimamia mafundi na pia pesa mimi ndo nilikuwa nawapa, kwa hiyo napafahamu. Akamwambia kama unapafahamu sawa, nenda. Yule baba akatoka mpaka huko kwa mwanamke wake. Huwezi amini, Mungu ni mkubwa. Alipotea. Alizunguka ndani ya lisali moja, nyumba haioni. Amezunguka kazunguka, nyumba haioni. Kuanzia saa 2 mpaka saa 3 anatafuta tu nyumba. Wakati hiyo nyumba yeye ndo alikuwa anasimamia na mafundi. Na hapo kwa bibi yake na kwenye hiyo nyumba ya mkewe sio mbali. Lakini yule baba ile nyumba hakuiona. Alitafuta sana, akarudi kwa bibi. Bibi, nimeenda lakini nimepotea, nyumba sijaiona. Bibi akashangaa, umepoteaje? Mbona nyumba iko tu hapo mbele? Akasema sijaiona, nimezunguka sana, naona kumenichanganya, sijui ni nyumba ipi. Bibi akamuuliza, wewe si ulisema ulikuwa unasimamia mafundi kipindi cha ujenzi? Sasa kumebadilika nini na huku bado hakujajengeka? Ah, bibi, nitakuja tu siku nyingine. Bibi akasema sawa. Yule mke wake anasikilizia mtu haji, mtu haji. Basi wenyewe wakawa wamelala. Asubuhi bibi akampigia simu mjukuu wake. Akamwambia, mjukuu wangu wewe uko nyumbani? Akamwambia ndio. Kabla hujatoka kwenye shughuli zako, naomba upite hapa nyumbani, nataka tuzungumze. Akasema sawa bibi, nakuja. Akapita pale akamwambia, mjukuu wangu, umeweka zindiko gani kwenye nyumba yako? Akamwambia kwa nini bibi? Akamwambia manake mumeo jana usiku alikuja, nadhani alikupigia simu. Akamwambia ndio. Akasema anahitaji kuja kumuona mtoto, lakini sisi tulimuuliza mbona usiku, akasema alikuwa na shughuli nyingi. Lakini cha ajabu karudi akasema kapotea, nyumba hajaiona. Ina maana hakuja kwa jema, alikuja kwa ubaya. Kwa sababu hakuna kilichobadilika, ukitoka hapa ni moja kwa moja mpaka kwako. Lakini yeye anasema nyumba hajaiona. Akasema bibi, sijafanya zindiko lolote, maisha yangu nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Na kabla sijahamia nilifanya dua, nilimwita ustazi akanifanyia dua kwenye nyumba yangu. Kama kuna mbaya yoyote atakaye kuja kwangu kwa ajili ya ubaya, basi na huo ubaya umrudie mwenyewe. Na kama kuna mbaya yoyote anayetaka kuniharibia maisha yangu, huo ubaya umrudie mwenyewe. Basi itakuwa hakuja kwangu kwa heri. Basi kwa hiyo akamwambia mjukuu wangu, unahitaji uwe makini sana. Hawa binadamu usione wanakuchekea tu. Binadamu siku zote hapendi kukuona wewe unafanikiwa, yeye anashuka chini. Ndivyo ilivyo kwa mumeo. Mumeo alijua akikuacha wewe ndio umeshafeli, utarudi kijijini. Yeye akajiona yeye ndo kashafaulu maisha. Na akiwa akikutamkia maneno mabaya kwamba anajuta kwa nini amekuoa. Akipata pesa ataoa mwanamke mwingine. Umeona sasa kibao kilichogeuka. Mungu yupo. Endelea kumwomba Mungu, atakufikisha mbali. Kwa yule mwanaume tangu siku hiyo hakumtafuta tena yule mwanamke. Na ndo tunaporudi, baadhi ya ndugu pia hawapendi mafanikio yako. Ni kama huyu mamdogo. Mamdogo alihisi kwamba yule atakuwa mshona cherehani tu wa kawaida, hatofika mbali, kwamba atapanga, atalipa kodi, watakula basi. Na hisi ya kuwaza kwamba ipo siku Mungu atamfungulia yule mwanae, atafanikiwa zaidi na atajenga na nyumba tena nzuri ya kisasa. Na ndio maana alivyoona hivyo leo naye roho ikamuuma, akaanza kushirikiana na yule mwanaume. Kwa sababu kama wewe mtu unaona kabisa ndugu yako amefanyiwa ubaya, leo hii una haja gani ya kushirikiana na ule ambaye unajua huyu ni mbaya kwa mwanangu? Mnadidimiza kumloga. Kwa kweli hiyo sio tabia nzuri. Tujifunze haya maisha, tusipende kuelekeza waganga. Dua zinasaidia, maombi yanasaidia. Kama ndugu yetu, ye maisha yake kamkabidhi Mungu, anafanya sana dua, visomo, Mungu kamsaidia. Kwa hiyo kila aliyekuwa anamfanyia ubaya, ubaya unamrudia mwenyewe. Na chuki pia, chuki nazo sio nzuri.
Unamchukia mtu bila sababu, unamtesa, unajua ndo kashaishiwa. Jamani, tubadilike. Mungu yupo. Unafanya ubaya leo, lakini wewe hujui Mungu anakulipa lini. Sasa ilivyo sasa hivi, yule mwanaume hana kazi, hana mahali pa kuishi, anaishi kwa ndugu zake. Yule mwanamke aliyekuwa anamtesa, anamsukuma nje akiwa mtupu kwa kipigo, leo yuko sehemu yake na ni nzuri, na anatamani amuite waishi, na ndo kashachelewa. Dada wa watu kaamua kufanya maisha yake. Kwa hiyo tujifunze kupitia huu mkasa. Huu mkasa unatufundisha mambo mengi sana. Kuna chuki, kuna visasi. Kwa hiyo tusiishi maisha kama hayo. Ni hayo tu kwa leo. Mpaka wakati mwingine, kipindi kingine. Mtangazaji wako Rose Mabula wa Sheikh Katoto TV. Asanteni kwa kunisikiliza na asanteni kwa kunifuatilia. Kwa elini.